Nina kila sababu ya kukutukuza Bwana, na kila sababu ya kukuhimidi Yawe. Nina kila sababu ya kukutukuza Bwana, na kila sababu ya kukuhimidi Yawe.
Unajua kuna kualikwa na kuna kualikika. Kwa sababu kama ungekuja ungekuwa hujaalikika. Kwa hivyo karibuni sana wageni ambao ni wa mchungaji Eunice na wale ambao ni ofisi ya region. Karibuni sana ofisi pia ya DCC, moja pia ni ofisi ya wake region, kwa maana tuko nao ni kwa ajili ya shughuli na hafla ya siku ya leo. Pia karibuni sana washirika wa AIC Mkundi, karibu sana katika shughuli ya region. Ambia mwenzako karibu sana. Amen. Shirikiane ili tukaweze kuona wema wa Mungu hadi mwisho. Karibuni sana. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Si mnipigie makofi.
Thank you, thank you. Patie makofi, amejiitishia simu nzuri. Asante, asante.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Tutapata somo la Biblia. Kile kitabu ni cha Mathayo, mlango wake ni ule wa 10. Kitabu ni cha Mathayo, mlango ni wa 10, kuanzia ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 15. Mathayo mlango wake ni wa 10, kuanzia ule mstari wa 5 hadi mstari wa 15. Inasema hivi: hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Mstari wa 8, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Mstari wa 9, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. 11, na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. 12, nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikilie, la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Mstari wa 14, na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. 15, ambao utakuwa ndio kikomo. Amani, amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.
Wa region, si tumpatie makofi mama yetu. Tumekuja na kwa region, huyo ni treasurer. Kwa hivyo tunawashukuru na tunafanya kazi pamoja na wao na tunawa appreciate. Feel appreciated. You may have a seat. Thank you so much. Wale ambao tuko katika council ya region, tafadhali naomba tusimame. So yet ya region. Hao ndio viongozi wakuu siku ya leo katika hafla.
Tumeandamana pamoja na tuko na kiongozi wa CED ambao tunamuita CED coordinator katika region yetu. Nitaomba usalimie. Njoo tafadhali, njoo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Reverend Isaac Mulinge, na hudumu AIC Simanya. Nimefanya maombi tukamaliza mapema tuje huku kwa sababu mwenye shughuli ni chairman wangu wa ushirika wa wachungaji DCC. Amen.
Thank you, to appreciate Kasisi. Kama ibada saa hiyo ilikuwa imeisha. That's wonderful. Thank you so much. Pamoja nasi tuko na unajua sasa hapo protocol lazima uobserve. Okay, tuko na chairman wetu wa DCC. Tungeomba pia atusalimie.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Kennedy Mwanza Ngaluka, na huduma katika AIC Mangawani.
Thank you.
Nyumbani ni Boyani West. Usichanganyikiwe ukiwa hapa.
Asante.
Thank you.
Hamna wasi. Asante sana. Huyo ni member katika ofisi yetu ya region ambayo iko na wanachama ama chairman wote wa DCC zetu. So si tumu appreciate tena. Asante. Chairman simama. Pamoja nasi tuko na tunamuita treasurer. Unajua ni treasurer, nilihesabu ni treasurer mara ngapi? Kaona ni nyingi sana. Ni treasurer katika local, ni treasurer katika DCC, ni treasurer katika region na ni treasurer katika area. So yeye ni mmoja katika ile ofisi kubwa. And next time atakuwa treasurer wa baraza kuu. Thank you so much. Tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kwa majina ni Paul Kumonya, na kama vile umeambiwa hiyo protocol kutoka chini mpaka pale imefikia, sijapita hapo mbele. Mungu atubariki sote.
Amen. Tukimwangalia si anafaa kuweka pesa? Anafaa ama hafai? Patieni makofi basi kwa sababu ametuwekea pesa mzuri na ataendelea kutuwekea. Basi mimi naitwa Daniel Muasia. Daniel Muasia ni katibu katika region yetu. Tukishuka chini kule DCC ni treasurer. Tulipokuja DCC ikawa huyo ni mzito kuliko mimi. Na ukishuka kule kwa local utapata ni deacon wa kanisa la AIC Kichakasimba. Katika yote tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumtumikia Mungu. Amen. Pamoja nasi ni mwenyekiti wetu wa region yetu, na kwa sababu ni wakati wa introduction, wacha tu asalimie. Karibu chairman.
Wasalimu wote kwa neema ya Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimie hewani. Basi kwa jina ni vile mmesikia, Mchungaji Jackson Kyalo. Leo ni siku kubwa. Si Bwana awabariki.
Amen. Tupatie makofi mchungaji, unaweza keti. Asanteni sana. Katikati simameni basi. Hao ndio wageni wetu wakuu siku ya leo, na ndio wametuleta mahali hapa, na tunashukuru Mungu kwa sababu wameanza safari sasa ya kupanda milima zaidi. Amen. Na wacha Bwana apokee sifa. God bless you. Thank you Mchungaji Eunice. Tumeona mengi ambayo unatenda sehemu hii na vile umeshikilia kazi ya Bwana, na Mungu aendelee kukuinua na kukupatia nafasi zaidi kwa ajili ya kuhudumu. Tuwapatie tena makofi. Asante sana. Basi na kuna wale wamama wengine mtaenda nje na viongozi ili muweze kuleta mgeni wetu mkuu.
Nina kila sababu ya kukushukuru Yawe, na kila sababu ya kukuhimidi Yawe.
Thank you for the gift of life, Jesus. You have done to my me. You are top on high of my life. So let me praise him, Lord. And everybody he know that they go to heaven. Hallelujah. Hallelujah. God show me the light well.
Time much kindly.
May raise up your hand and appreciate him, God.
Haya, safari imeanza kule. Tusimame tuende na wao pamoja, tunaenda pamoja na wao. We will dance tu taratibu. Vile wanavyokuja hata wewe kidogo jiachilie. Be flexible a bit. Jiachilie kidogo. Karibu sana.
Hakuna nduru, hakuna nduru. Kwa lazima kuka.
Asante sana. Wapigeni makofi jamani, washangilieni. Shangilieni mchungaji. Hey. Hey. Oh yes. Thank you so much. Asante sana. Piga makofi. Thank you so much. Asanteni sana kwa kutuletea.
Nachukua fursa hii ni wasalimu nyote kwa jina tukufu la Yesu Kristo. Hamjambo? Hebu salimia mtu na umuulize, je, una furaha? Muulize, je, una furaha? Hebu muulize kama anampenda Yesu. Muguli kikamba no mwendete Yesu. Asante. Na tunampenda Yesu. Nimetangulia kutaja jina langu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la AC Mavombe kwa sasa, nikiwa mwenyekiti wa DCC ya Kichakasimba na zaidi nikiwa mwenyekiti wa region. Hafla ya leo iko chini ya region. Siupigie Yesu makofi. Unaweza kuona pengine ni jambo rahisi ama ndogo, tumalize tuende, lakini mbingu inapokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, naomba senior retired officer atusalimie, Reverend Kitunguu. Watu kekeo. Mtumishi Pastor Eunice Kola, kama ilivyo katiba na sheria ya Biblia. Kwa hivyo hafla ya leo ni kuvalisha, si kwamba hana nguo, nguo anazo. Nguo anazo. Unajua hii Kiswahili kinaweza kutuchenga. Nguo anazo, lakini kuna upako wa kiroho ambao atauvaa leo kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kuna neema ya Mungu itashuka wakati ukifika, na Mungu ataweza kutubariki. Naomba tuweze kuomba kwa sababu ya hafla hii. Mungu wetu wa mbinguni, mbele yetu tumenyamaza kama wana wako tangu mipangilio ilipopangwa kwa ajili ya shughuli ya mchungaji Eunice. Mungu umekuwa katika kila nafasi na tumeona mkono wako. Asante, maana tumefika umbali kwa uweza wako na mkono wako Bwana umetubeba.
Hivyo tunakushukuru na tunakunyenyekea. Panapo makosa katikati yetu Mungu, maana sisi ni wanadamu, waza utenda. Mfalme, tusamehe, tutakase kwa damu ya Kristo, ili Mungu tunaposongea kwako kwa ajili ya hafla hii Bwana imefika, tukaseme tumeona mkono wako. Neema kipekee ishuke kwa hii madhabahu kwa ajili ya mteule wako Jehova. Unapoanza anza nasi na tembea nasi hadi mwisho, tukaseme asante, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufungue katika kitabu cha Kutoka, Kutoka mlango wa 28, Kutoka verse 28, ni kitabu cha pili Kutoka Mwanzo. Nataka kusoma. Nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima uliowajaza na roho ya hekima, wafanyie Haruni mavazi ili kumtakasa amtumikie katika kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile hafla tunafanya leo ni agizo la Mungu. Aliagiza wana wa Israeli, mavazi haya ni mavazi matakatifu kwa sababu ya kazi ya ukuhani. So yanapovaliwa yale mavazi ni kwa ajili tu ya kazi ya ukuhani peke yake. Hivyo nataka yale mavazi yaletwe na chair lady wa region ili tuyaweke mbele za Bwana na kazi ikaanze kuanzia sasa.
Shughuli nyingine, bali ni za kazi ya utukufu wako. Mikononi mwangu niko navyo ambao vimetengenezwa hivyo, tunaziweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Lete mic, lete mic nyingine. Pastor lady pia kwa kazi. I think ataweza kuja hapa mbele. Amen.
Tunaenda kufanya hii kwa ajili ya utukufu wa Bwana, nikishukuru kwa yote na nishukuru zaidi kwa Eunice. Nikisema ya kwamba kile ambacho hujui, ninafurahi sana kumwona sababu niliweza kumfundisha Bible School akamaliza, nikamsimamia ndoa, na leo niko hapa na yeye tukienda kuliinua jina la Mungu kwa kumwongezea kazi. Si Bwana ni mwema?
Amen.
Ninapenda tu waje hapa mbele, yeye na mume wake, ili tukaweze kufunga kitambaa na kumvalisha kola hii kwa heshima ya Mungu.
Hakuna wimbo. Mbeleni yasikia, e Bwana unifundishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, Pigia Yesu makofi. Shangwe vigelegele. Mtumishi wa Bwana. E Bwana, na mbali amefika ni kwa sababu ya neema za Mungu. Ili Bwana akazidi kumtumia kwa njia ya kipekee kuanzia leo na kuendelea. Tunakuomba Bwana wa rehema, Mungu mwenye mapenzi yote, neema ya kipekee ikamjaze mtumishi wako Eunice, ni kwa ajili ya kazi ya ukuhani ambayo Bwana umemuitia. Hivyo Bwana tunamweka mbele zako na mbele zako Mungu wa mbinguni, ukamtumie kama chombo cha kazi, zidi kumpaka mafuta ya kiungu. Awa Bwana Pastor Lady Eunice tunamweka mikono Bwana, ni kwa sababu ya kazi ya ukuhani umemuitia. Kuanzia leo Mfalme, tunaomba ukamuinue kwa neema ya kipekee, mstawishe katika mambo ya kiroho, ukamuinue Mfalme katika kiwango chengine, akaishi neema na baraka zako Mungu. Anapotumika kwa madhabahu Bwana, akaone ukimtumia kwa njia ya kipekee hata zaidi vile ulivyomtumia Bwana. Tunamwekelea mikono kwa imani kana kwamba Bwana utatenda kazi njema na kazi nzuri katika maisha yake. Mume wake Bwana mbariki na muonee neema kama makasisi na wachungaji. Bwana tunasema asante kwa sababu ya kibali umeachilia katika maisha ya Eunice na katika huduma yake. Hivyo Mungu tunasema na kushukuru kwamba utatenda mambo makubwa na makuu, maana wewe ni Mungu. Kila pingamizi, kila tatanishi, Yehova Mungu tumemwekelea mikono ili Bwana ukazikemee katika jina la Yesu. Kila mitego barabarani, kila mitego ya maisha, Bwana ukamwepushie balaa zote, kwa sababu ni Mungu. Mpe kibali cha mbingu na kibali cha huduma, kwa sababu nampenda. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante. Basi waende pale. Kutumaini cha kutumaini si cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu nasimama.
Kutosha dhambi zangu.
Jina langu si majina, jina langu naitwa Janet Mwasya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninatoka kanisa la Rubore AIC, DCC ya Rubore, region ya Rubore. Mambo ile ingine mlikuwa mshaambiwa. Sitaendelea kuongea, nitaongea tu jambo ni kwa ajili ya hii keki ambao tumeandaliwa. Nitaongea kabisa, wenzangu wataongea jambo moja moja, na tutunze masaa waongeaji. Basi juu ya keki, keki ni chakula. Hii keki ni chakula, si eti ni kitu tofauti na mambo ile ingine. Keki tu tofauti wake ni vitu vilivyochanganywa ndani yake, ni vingi, vimetumika vitu vingi.
Haya.
Ofisi ya region, ofisi ya DCC, wachungaji wote, familia, marafiki, makanisa, naomba niwasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Bwana, sababu ya upendeleo mwingi ambao Mungu ameufanya mchana wa leo kwa ajili ya maisha yangu, nikishukuru maana Mungu ameniona aniongezee kazi. Hilo ni jambo ninamshukuru, na zaidi ninaitisha maombi, maana kusema ndio ni rahisi, lakini kutekeleza ni ngumu. So naomba tu unitwike na maombi, Mungu aendelee kunitia nguvu na aendelee kunisimamisha. Otherwise nawashukuru nyote kwa sababu leo ni siku ya ibada na kila mtu ameacha sehemu yake ya ibada kuja mahali hapa. Mungu anayelipa, ambaye anasema sio dhalimu, aweze kuwakumbuka. Asante, asante.
Asifiwe. Hebu tusalimiane angani. Amen. Yesu nyote hamjambo? Mimi pia si jambo. Labda kwa wengine mimi ni mgeni sana. Kwa majina ni Moses Chalo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka kusema kumrudishia Mungu shukurani kwa sababu ya ile kazi Mungu ameona ya kwamba itendeke kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Imemgharimu tu mkono wa Bwana kutufanyia tu neema hii tukutane hapa. Sema pia asante kwa sababu ya wale ambao walishughulika kwa jambo hili. Mungu wa neema wabariki na wawezeshe. Asante kwa sababu ya kanisa hili la AIC Mkundi, nikiwaheshimu wazee hawa kwa sababu ya kumtunza mchungaji wao. Nilisema hivyo wakati mwingine na sina haya kusema hivyo tafadhali, kwa sababu hao wazee nawapenda, licha ya kwamba mchungaji wenu ni mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na napata heshima yake kupitia kwenu, napata neno la kunitia moyo kwamba yuko mikononi ya kutunzwa. So Bwana Mungu anayelipa na kubariki awawezeshe.